Ukimuuliza sasa hii nyumba hii, na anasema wewe acha kusema sema maneno hayo. Nyumba nini bwana? Nyumba kitu gani? Nyumba kitu gani? Hataki useme kwa anaumia. Muda aliyofikiri angejenga hajajenga. Muda aliyofikiri angefanya hili hajafanya. Lakini tatizo gani? Kuna mmoja alikuwa anamtangaza tangaza kwenye redio, baadhi ya redio za hapa Mwanza. Anasema ameandika kitabu ugonjwa wa kuahirisha mambo. Gairisha mambo. Unafanya hiki unagairi, unafanya hiki unagairi, unataka ufanye hiki unagairi. Mwisho unakuta uzao umefanya nini? Umefika. Lakini ndugu zangu, niko kwenye shida ya kutumia muda, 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 muda. Njoo dada, njoo, njoo, njoo mwenyewe. Yaani kutumia muda vizuri. Huku Mwanza naona muda mnautumia vizuri, ndio maana tunaendesha semina usiku. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda wapi saizi? Sokoni, mjini, kanisani? Kanisani. Ngoja nikusindikize, sina kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu anaweza kaamka asubuhi hana ratiba. Yaani anaamka hana nini? Hana ratiba. Akikukuta na kuuliza unafika wapi? Nafika sokoni, anasema sina shughuli ya kufanya, ngoja nikupeleke. Anaenda na kusindikiza. Anatoka pale atarudi nyumbani, anamkuta mwingine njiani, anaanza kumsalimia. Anamsalimia, atamsimulia, hata hajui mwenzake ana shughuli gani, anamsimulia sana. Umesikia? Yaani yule fulani yule tulisema tutawaona tu. Walikuwa mwanzoni wanapendana eti na mume wake sana. Sasa hizi hayaeleweki. Anasimulia, anasimulia, anasimulia. Hajui mwenzake amepanga ratiba gani. Shughuli gani ziko? Yaani si muda upo tu, muda upo, muda upo tu. Hatuna shida ya kuona muda ni kitu adimu. Yaani unaweza kumsemesha mtu, unamuongelesha, tena hata hujamuuliza kama ana haraka au hana haraka. Nenda rafiki. Ameniangalia mpaka amenisikitikia. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Inawezekana usinielewe, lakini nyie mnaofanya kazi ofisini mnajua. Yaani kuna maofisi mengine unaenda watu wanapiga story. Wanapiga hadithi. Wanapiga hadithi. Saa ingine atafanya kazi mtu bosi amejitokeza. Bosi akitokea ndio hivyo. Asante kwamba kidogo kidogo watu wanabadilika. Mimi pia nimepita na kuona maofisi na nimekaa ofisini pia. Wakati nimetoka tu kubarikiwa uchungaji, kwa sababu wazee wangu walipenda nifanye kazi kwenye misioni, kwa nilifanya kazi ofisi ya diocese. Kwa tulikuwa tunakaa pale ofisini, nilikuwa naona mpaka siku moja nipewa zawadi ya kitabu na askofu wangu, sasa ni marehemu, alikuwa anaitwa Makisunga. Alinipa kitabu ofisini. Kwa kweli namshukuru Mungu, alinisaidia neema. Uzururaji siwezi sana. Hata ukifika ninakoishi, yani ukiniuliza nyumba za majirani mbali kidogo hivi, nimeenda pengine kuna shida ya msiba. Lakini kuzunguka zunguka pengine sio hobi yangu. Ameni. Ameni. Lakini najiuliza maswali sana. Hivi hebu tuseme tu ndugu zangu, hivi akina nani hawa, nani huyu mwingine waliyemsumbua sumbua Mo, anaitwa Mo, anaitwa Mo. Na akina Bakresa, hivi mchana wana masaa 24, wanayo 12. Mbona mumeguna jamani, si tunaongea tu. Wanayo masaa mangapi? Yale yale ambayo mimi ninayo na wao wanayo. Kwa nini wao matajiri afu mimi maskini? Ameni. Kwa nini wao wanakuwa vile alafu mimi nakuwa hivi? Masaa ni yale yale. Nchi ni hiyo hiyo. Ni nchi hiyo hiyo. Na wengine unaweza kukaa naye mkoa huo huo mmoja. Hata hapa Mwanza. Bahati nzuri siwafahamu watu wa Mwanza hapa. Siwafahamu wenye vipato vikubwa vikubwa, sifahamu majina yao. Lakini unaweza kukuta unaishi naye mtaa mmoja. Unaishi naye mtaa mmoja. Yeye hapa atakifika mheshimiwa ndio anaokaa kuongea nao. Mimi na wewe mpaka tuje tumsalimie mkononi rais, tumemvizia barabarani. Wewe mheshimiwa. Lakini kwamba atapata muda wa kuzungumza na wewe, aseme jambo na wewe katika lipi sana la kubadilishana mawazo naye. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema vibaya? Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Mtu mwenye malengo, mtu mwenye malengo yuko makini sana kwenye muda. Lazima anajua muda kwake ndio utajiri. Sasa hivi watu wamebadilisha, wanasema muda ndio pesa, muda ndio pesa. Muda ndio maisha, muda ndio kila kitu. Ameni. Ameni. Muda ndio kila kitu. Ukichunga kwenye muda umechunga maisha.
Ukichunga kwenye muda umetunza uchumi wako, umeweka vizuri. Ukitunza muda umetunza hata maisha yako ya kiroho. Umetunza vizuri mpangilio wa muda wako. Unaweka muda gani uombe, muda gani uamke, muda gani uende kazini, muda gani ufanye hili. Ameni, ameni, ameni. Siku moja nilikuwa naongea semina moja pale Tunduma mpakani pale. Kaambia nyewe mko mpakani hapa. Unaweza kufanya vitu vyovyote hapa mpakani. Na pana pesa, ndio maana waita boda ya wajanja Tunduma pale. Lakini nikasema unaweza kushangaa hapa, wale washonaji wa pale Tunduma, unaweza kukuta mtu anaenda kufungua ofisi yake mafundi cherehani, maana amejiajiri mwenyewe. Anafungua ofisi yake saa 4 saa 5. Anaondoka saa 9 saa 7 tuna kwaya kanisani. Unajua kuna watu wengine hata kutumia muda ni shida sana. Mmepanga kwaya mkutane saa 10, yeye anawahi saa 8. Saa 8 yuko kanisani. Anasema we ni vibaya kuchelewa. Kuna vitu vingine sio vibaya. Vingine mtu hana muda wa kufanya shughuli zake. Tumepatana saa 10, wewe unakuja saa 7 saa 8 kwa ajili ya nini? Sijakosea Kiswahili, narudia tena. Tumepatana saa 10, wewe unakuja saa 7 hapa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu ni shida. Nenda kaangalia vijana wetu. Sasa nitaka nikae, kumbe kukaa kufai. Vijana wetu, ukiangalia vijana wetu, unakuta saa nyingine wamekaa vijiweni. Wewe sema Tanzania hii bwana, makomeo yamebana, sijui nini, nini, mambo hayaendi, ajira zimebanwa. Wako kijiweni wanapiga story. Anapiga story kuanzia asubuhi, anapiga story, anapiga hadithi, anapiga hadithi. Alafu akimaliza hizo hadithi zake, anaondoka anarudi nyumbani, anaanza kuuliza mama ugali. Ametoka kupiga nini? Hadithi. Haleluya. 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 Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Asante mama mwe. Na watu wenye mioyo ya huruma. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Peke yako kumekuwa na moyo wa huruma, wote hawanionei huruma. Asante. Tusalimiane hewani namna hii, tusalimiane hewani namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Hebu fikiria kwamba sasa anapiga hadithi amekaa kijiweni. Kijiweni mwaka wa kwanza unaisha, ajira hamna, anapiga hadithi. Yaani mimi ndugu zangu sijafika mahali Mungu nataka kufika. Mtu mmoja alikuwa ananipigia leo. Alikuwa ananipigia simu leo. Fanya biashara mmoja huko Mbeya, huko Mbalali huko. Sasa mchungaji, umefanikiwaje kwenda mahali ukakaa wiki mbili? Ananielewa. Umefanikiwaje kukaa wiki mbili? Sasa tena mara ya kwanza. Ni kweli na mimi ninaona gharama yake ni kubwa. Kukaa mahali wiki, gharama ni kubwa. Ni kubwa. Kwa sio kidogo. Imenikosti sana kukaa wiki hizi. Kwa sababu nampenda Yesu tu. Ungekuwa mradi mwingine ningewatoroka. Haleluya! Wiki mbili. Ameniuliza swali, unakaeje wiki mbili? Sikaagi wiki mbili. Kwa sababu lazima nikisafiri wiki moja, wiki moja niko nyumbani. Nifanye shughuli zangu. Vinginevyo utaanza kufanya injili ya kitapeli. Unagonga bahasha muhuri, unasema nina kazi ya kwenda kuhubiri Somalia, kumbe wapi imekukongota. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Na mimi nilishaahidi mbele za Bwana nikasema, Mungu sitamani hela ya aibu hata siku moja. Maadamu niko naishi, nipe afya tu. Nipe afya tu. Napiga shughuli mwenyewe. Naweza kunikuta shambani kwangu siamini. Moja nimepanda eka 2.5 kwa siku hii moja. Toka saa 12 mpaka saa 1:30 jioni peke yangu. Narushia mahindi kwa na vijana wawili. Narushia mahindi na mahindi narushiaga mwenyewe. Eka 2.5. Nimemaliza saa 1:30, kesho saa 11 napanda gari kwenda kwenye huduma. Kwa lazima nihakikishe. Hivi niko hapa mashamba yangu huko, wanapiga simu, mama sasa tayari, nahangaika kweli kweli. Nahangaika kichwa kinapasua na ninafanya fanyaje ili nipate mbegu ambayo ni sahihi. Siwatumie watu ambao hawawezi kufanya kitu sahihi. Ameni. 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 Kuna kipindi nilimwomba Mungu nikasema, Mungu nisaidie. Kama kwenye Biblia ninasoma kwamba swala la kuwa na akiba ni la kiroho, naomba nisaidie kuwa na akiba, nisiishiwe chakula nyumbani mwangu. Akanipa kanuni nzuri.
Kwa mimi naweza kula mahindi ambayo ni ya mwaka juzi na kula mwaka huu niliolima. Yanapoingia mengine basi yale ndio naanza kula ya mwaka uliopita. Lazima yawe yanabadilishana hivi. Yatengeneze chain. Yawe yanabadilishana. Nimetumia mpunga miaka 5 ambao nilivuna mwaka 2013. Nimekuja kumaliza mwaka gani? Mwaka huu mwanzoni, sio mwaka gani? Bwana Yesu asifiwe. Sio unauza wote alafu nasema nitanunua na usipopatikana sokoni. Alafu na mimi nazunguka nahubiri injili kama hivi. Tutoto tunaenda kwa jirani, madawa niachieni, mwachie manenge. Tunashungulia. Anasema mama aka nahubiri injili. Injili sio ya aibu. Lazima kumheshimu Mungu aliyekuheshimu. Kama Mungu amekuheshimu lazima umheshimu. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. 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 Mwingine anasema mchungaji anaongeaje? Baba si yupo. Baba yupo na mimi nina wajibu wangu kama mama. Amen. Nijifunza kuto kukoboa mahindi debe moja. Sina familia ajabu, lakini lazima nikoboe debe tatu. Ili unga huo unazunguka mpaka muda ambao ninakuwa nimesafiri wao na chakula mpaka narudi na kikuta. Na nimewaambia marufuku kulialia. Mnanipigia simu mimi najua mnaendaje. Msije mkanifedhehesha mbele ya jamii wanaojua namtumikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa natamani kuviishi vilivyoko kwenye Biblia. Natamani kuviishi. Sijafika mahali kufikia kiwango, lakini natamani kuviishi. Siku moja wanao kasema mama unaongea, nikasema natamani siku nyingine sikukuu sio mnaenda kununua buchani. Angalau pengine tunachinja hata kama ni nguruwe wawili watatu, mnakula. Nachinja dume mmoja, tunagawia na majirani nyama. Wanamjua Yesu wetu aliyezaliwa ni mzuri. Haleluya! Haleluya! Sio kila mara. Najua maisha ya Kigoma jamani, ya Kigoma maisha. Nyinyi ambao hamjapitia maisha yaliyogoma hamwezi kuelewa. Lakini maisha ya Kigoma ndugu zangu, unaweza kufikiri hujui hata kuroast kuku. Kumbe unajua shida budget. Unapika supu. Utafikiri hodari wa kupika supu, kumbe budget itoshe. Watoto washibe. Utakausha sasa mtakulaje? Mko 9, mko 13. Mtakula. Kwa hiyo inabidi ujaze supu tu mle. Ujaza supu. Mpaka saa nyingine watoto wanashindwa hata kujua kupika vizuri nyama, wameshazoea kupika supu. Haleluya! Haleluya! Nisalimie namna hii kama tuko pamoja, salimie namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Ndugu zangu, muda, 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 muda. Mungu atupe neema. Na Biblia imeweka vizuri katika Wagalatia, anasema mkikomboa wakati. Zamani hizi ni za uovu. Muda ndio kila kitu. Najua nyie wengine ni watu wazima tu kabisa. Maisha Mungu amewasogeza alipowasogeza. Lakini tuzungumze na vizazi vyetu. Vizazi vyetu. Na ndio maana nisema mwishoni mwa semina natamani tutoe sadaka, tuombe kwa ajili yetu na vizazi vyetu. Nisikilize wa baba na wa mama. Ukitaka kujua, sijajua nyie wengine Mungu alivyowasaidia kuwatuni watoto wenu. Lakini kaingia utakuta watoto saa nyingine, kuna rafiki yangu mmoja Isa mchungaji, mpaka niliamua kupika chakula nikala mimi na mume wangu nikaenda kulala, niliwaacha watoto. Akapika chakula akatengeneza haraka haraka, akamwita mume wake, wakala mezani, wana sebule mbili sijui tatu. Wakakaa kwenye sebule ya kwao, wakala na mume wake wakaenda kulala. Sasa mtoto mwingine anagonga, "Oi mama, chakula nani wapikie? Nani wapikie? Yesu mshiba." Akalala, akamwambia mume wangu tena usitoke. Wanyoke. Hizi simu hizi zimeathiri watoto wetu. Zimeathiri sana namna ya kutumia muda. Muda wote wako wanaparasa tu. Wanaparasa tu. Wanaparasa tu. Unaweza kukuta shughuli zinaendana. Yaani kucheza tu vidole viko tu hivi. Vidole viko tu hivi. Vidole viko hivi. Afadhali kama anafanya hivyo sasa, pengine anaangalia vyuo, anaangalia ajira, anaangalia biashara gani, sijui kuna vitu gani kuna shughuli gani, kuna mambo gani duniani yafanya muingizie kipato. Mwingine tu I miss you and me too. I miss and me too. Muda wote tu yuko kwenye. Sasa inafika mahali, shikapo kidogo na. Inafika mahali analalamika maisha magumu, ajira hazipo.
Muda unaenda. Wengine mpaka kwenye ndoa kuna vurugika, ni kwenye simu tu. Ni kwenye simu. Mpaka siku moja nikasema haya mambo ya utandawazi haya sijui yamekuja kabla ya elimu Tanzania. Hatukupata elimu kwanza. Yaani mpaka watu wamechanganyikiwa. Anacheza tu, anacheza tu, muda unazidi kwenda. Anacheza tu, giza linaingia, muda unazidi kwenda. Anacheza tu. Mambo yanakwama, mambo hayaendi, hela ngumu. Lakini hii simu mimi nasikia wenye hekima wanasema zinawasaidia kupata pesa vizuri, kufanya biashara kwa njia ya mitandao hii. Lakini wengine ndio kabisa imenyang'anya kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Lakini nizungumza kitu kingine kwenye masuala haya ya kuweka malengo, yanakupa nidhamu ya fedha. Hebu sema nidhamu ya fedha. Hebu sema tena nidhamu ya fedha. Ndugu zangu, jana niliongea kidogo kwamba wengine hata kama umeanza tu ujenzi, nitumia mfano wa ujenzi tu, huwezi kutumia hela kienyeji yenyeji madam unajua kwamba unataka ujenge haraka, mwenye nyumba uliyepanga na kusumbua. Lakini katika kanuni ya kuwa vizuri kiuchumi, ukiweka malengo automatically nidhamu ya fedha inaingia. Yaani utajikuta tu una nidhamu ya nini? Ya fedha. Haleluya. Haleluya. Huwezi kununua kile unachotamani na macho yako. Lazima utajua hiki nataka kununua, sina hiki ninachotaka, hakipo. Kuna ulazima nikinunua leo? Kina umuhimu gani? Wakati unataka kusogea, kina umuhimu gani? Nimtembelea mtu mmoja mpaka nishangaa. Ukimwangalia maisha yake ni ya kawaida sana, lakini vyanzo vya mapato alivyo navyo, yaani mpaka nishangaa sana. Sasa mchungaji, unajua pesa usipokuwa na discipline nayo, pesa ina mtindo wa kupotea. Inaweza kuja alafu inaweza kupotea. Kwa hiyo inaweza kuhama tukakuta ulikuwa nayo, kesho imefanya nini? Imehama. Na hakuna maisha magumu, afadhali utoke kwenye umaskini ndugu zangu uende kwenye utajiri. Kutoka kwenye utajiri kwenda kwenye umaskini, waulize waliopata shida hiyo. Yaani panavurugika hapa, mtu anaweza kuongea peke yake njiani. Anaweza kusema sasa, ndio maana naongea. Alikuwa anakuja kunisalimia nilipokuwa nazo. Sasa hizi hawanioni hata kuniona. Yuko peke yake anaongea mwenyewe, anaongea. Hata rafiki zangu wenyewe, nimfuata fulani, nimfuata Kasimu, akanikimbia. Unamwangalia sio fulani huyu. Ameshavurugikiwa. Kurudi kwenye sifuri ni pabaya kuliko kutoka kwenye sifuri kupanda. Haleluya. Haleluya. Malengo lazima yatakupa nidhamu ya fedha. Huwezi kutumia fedha ovyo. Huwezi kununua nguo wakati unazo. Wamama ndio kabisa kabisa kabisa. Sisi ndio tunapendaka kutoka vizuri. Tunapenda kutoka vizuri. Lakini ukiwa kwenye malengo, hata mama unaweza kujikausha. Unaweza kujikausha, unaweza kujikausha. Mimi namshukuru Mungu kama kuna neema amenisaidia, hiyo amenisaidia. Amenisaidia. Naweza kukaa na kitenge hata miaka 3 sijashona. Ipo ndani. Nang'aa vizuri tu. Niko vizuri eti. Haleluya. Naweza kukaa hata bila kujua. Wakati mwingine naweza hata nisijue bei za vitu zinakaeje huko dukani. Lakini nini kinanisaidia? Kwa sababu kuna mahali nataka kwenda. Kuna mahali nataka kufika. Sasa lazima niangalie na kipato nilicho nacho. Wakati mwingine hata kula kwetu wapendwa, ukiwa na malengo naangalia. Ni kweli wenzangu wanakata kilo ya nyama ya ng'ombe, wanachukua na samaki, wanachukua sijui na nini, wanaweka pale, wanakula hivi, wanakula hivi. Unaangalia uwezo wao kifedha ukoje. Kama wao uwezo wao ni mkubwa, uchumi wao unawafikisha wafanye hayo. Mimi na wewe hata hapa tumekaa hivi hatufanani. Kuna watu wako vizuri, najua naongea na watu ambao wana uwezo mkubwa tu sana tu. Hata haya ninayoongea saa nyingine hata haya wagusi sana. Lakini wengine bado ndio tunataka tuende. Sasa nitake kuvaa sawa sawa na mtu ambaye amefikia mahali ambapo anasema nimepita ulimwengu. Unataka uvae na mtu anayesema nimepita ameshapita ulimwengu. Anatafuta kwenda Ulaya. Anatafuta kwenda Dubai. Sasa mwenzangu na mimi ambaye bado hata kwenda Bukoba msamiati hatujafika huko, tuko kwenye nivute kwako Bwana wangu katika shida ama huzuni. Tuko tunakanyaga nivute. Huwezi kulingana na ambaye yuko kwenye pipa anasema nimepita ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimepita ulimwengu, wanaimba walio kwenye magari.
Wanaopanda pipa wanasema nchi nzuri inaonekana kule mbali, yuko hewani. Nchi nzuri ya metameta inaonekana kule. Sasa lazima uwe na nidhamu. Haya maisha yananitaka niishije? Kipato changu kinaniruhusu niishi vipi? Kipato changu kinaniruhusu nivae vipi? Kipato changu kinaniruhusu nipange nyumba ya namna gani? Nipange nyumba ya namna gani? Unataka kupanga nyumba ya namna fulani kufuatana na fulani amepanga, kipato kinakuruhusu. Haleluya! Unataka uvae hivi mama, wewe kipato chako na mume wako kinakuruhusu. Usije ukawa mzigo kwa mume wako. Akafika mahali akaanza kulia mbele za Mungu, anasema Mungu, umenipa mke, umenipa kajini. Maana naona kananifyonza tu, kananifyonza tu. Kananifyonza tu kidogo, dia. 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 Hey, hey, mtoto wa watu ana kazi. Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Mimi nampenda Yesu sana. Uko wakati tu utakuja. Haleluya. Uko wakati utakuja. Kwa mara ya kwanza ndugu yenu, wakati mshamba, namaliza hivi namaliza. Wakati mshamba nilikuwa sijapanda ndege. Sasa Mungu aliponipa kaofa hako kakupanda ndege, tena yani Mungu huyu naye wa ajabu, nilianzia lile ndege likubwa. Lile ndege likubwa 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 lile. Kasafiri watu mpaka kule. Sasa nilianzia hilo. Hai. Nasafiri humo. Naenda humo. Yani kabisa unaangalia macho mara mbili mara tatu. Wakati naondoka nafikiri moyo unatoka. Wengine wanasema nashika roho mkononi. Utaitwaje roho ushike mkononi nyinyi wa Tanzania? Kwa hiyo nimeenda. Sasa sikia, jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Tulivyopanda tumeenda tumeenda tumeenda, ikafika mahali wametuandikia kwenye nani kule kwenye bao wao kwenye screen kao kale. Sasa walivyotuandikia kwenye screen kale, tumepita tunaangalia, wakaandika neno moja la sijui la Kinyakyusa, wakaandika enjoy. Sasa unaandika enjoy ile ndio anaangalia, nakuta watu wanafungua mikanda twao, watu wanatembea, watu wanafanyeje. Baadaye tunaendelea, tumeenda masafa. Mmoja ndio akaniambia, ambaye alikuwa amesafiri safiri kidogo, akasema unaona huyu anayekuja ni rubani. Sasa ndege ni anasema amesha seti huko, huku tumefika huko hakuna mawingu huku, analiseti tu linaenda lenyewe. Inaenda lenyewe kweli sija likadondoka. Na nikaanza kurudisha mkanda huyo ameliacha linaenda lenyewe. Sasa nikasahau kufikiri hivi mkanda unaweza kunisaidia kidogo. Sasa linaenda lenyewe. Kwa likienda ameseti tu linaenda sasa, linaenda lenyewe. Ndio maana amekwambia enjoy, furahia maisha. Kwa hapa ndio pa kufurahia. Tumeshatoboa mawingu. Sasa ndio tunafurahia. Hata maisha kuna mahali pa kutoboa mawingu wapendwa. Utatoboa tu mawingu alafu utaambiwa enjoy. Haleluya. Lakini kabla hujatoboa mawingu usianze kuenjoy, starehe baadaye. Usistarehe wakati wa kutafuta. Tusimame tuombe, muda umeisha. Mwamba wenye imara wako mtaji maji yaliyo toka poni safi
Unisafi
unifanya
unifanya mshindi
kwa kazi zote
kwa kazi zote pia,
sitimizi
sitimizi sheria,
nijapo
nijapofanya bidii
nyingi
hayaishi
Amen, amen. Natamani tuombe pamoja. Natamani tuombe pamoja. Na leo nitatamani tupate nafasi ya kuombea malengo yetu. Amen. Malengo yetu. Amen, amen kanisa. Malengo yetu. Hakuna mwanadamu anayeishi bila kuwa na malengo. Tofauti yetu kwamba mwingine ataandika, mwingine haandiki. Amen. Lakini kila mmoja wetu ana malengo.
Kuna mahali unataka Mungu akufikishe. Kuna mahali Mungu anataka kupeleke. Hata utumishi wetu ndugu zangu, ndio maana juzi nilisema kwamba wenzetu nje huko wamejaliwa neema kwamba hata kuhubiri injili wanahubiri kwa malengo. Hahubiri tu kwamba pengine wataniita Shinyanga, wataniita Mwanza, wataniita wapi. Anaweka kwenye maombi. Mungu, nataka nifikie nchi kadhaa, niziendee hizo, nipeleke injili huko. Kwa anahubiri kwa malengo. Ameni. Ameni. Na niliwaambia hata mimi nimwambia Mungu, Baba, nisimalize kuhubiri injili bila kumaliza mikoa ya Tanzania. Na sasa kwa neema ya Mungu nimebakiza mkoa mmoja. Mkoa mmoja tu ndio nimebakiza, mkoa mmoja. Mkoa mmoja. Kwa nimwambia Mungu anisaidie nimalize mikoa ya Tanzania, lakini nipate nje, kutoka hata nje ya Tanzania. Hata kama ni nchi 5, 7, 8, 10 si mbaya, kabla sijalala. Sasa hata nje nimetoka angalau nchi kama 3. Kwa nasogea sogea kidogo. Kwa kama tunaweza kuweka malengo hata kwenye masuala ya kiroho, si zaidi sana haya ambayo tunaachia hata vizazi vyetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kuna kuarithisha wokovu kwa njia ya kuwaombea wampokee Yesu kama mwokozi wao. Lakini watamtafakarije huyo Mungu wetu? Watamuona ni Mungu wa namna gani? Ni Mungu wa jinsi gani? Ndio maana tunatakiwa tuwe vizuri kiuchumi. Jina la Bwana libarikiwe. Uchumi, baraka za uchumi zinaonekana hata kwa macho ya damu na nyama, ambayo vizazi vyetu vitajua kwamba Mungu tuliyemwabudu ni Mungu anayeweza, ni Mungu anayetenda, ni Mungu asiyeshindwa. Haleluya! Ni Mungu anayeweza kumtoa mtu mavumbini. Samueli anasema sana, Mama Samueli anasema wamketisha pamoja na wakuu, wamtoa mtu jalalani, wamketisha pamoja na wakuu. Hakuna siku niliyomshangaa Mungu sana sana kwenye utumishi wangu sana. Siku moja ambayo nilienda kuhubiri mahali fulani, alafu kukawa na shida ya maji, mvua zimenyesha sana. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu sana. Sasa wale watu walikuwa ni kijijini kabisa, kijijini haswa, ni kijijini. Na sehemu kubwa ya watu waliokuwa na hudhuria walikuwa ni watu wazima sana, wabibi wabibi na wababu, na asilimia kubwa walikuwa ni akina mama, bibi wa bibi wengi. Lakini asante Mungu alileta na walioandaa semina, baadaye akaleta hata madhehebu mengine ambayo hata sikutegemea. Walijaa kwenye semina hii. Sasa katikati ya semina yule mwenyeji wangu akawa anajiuliza swali, hivi mchungaji anasafirije? Mvua zinanyesha, barabara imekuwa mbaya, anasafirije? Akaendelea kuomba kimya kimya. Baadaye yule baba akasimama, anawauliza wale, akasema, jamani, hivi sasa mkutano ndio unaendelea kuisha. Ninajiuliza sana swali, mabasi yamekwama huko, huyu mtumishi sijui anasafirije. Unajua mpaka leo namshangaa Mungu. Wale wabibi wakasema Mungu aliyemleta atampa neema, atasafiri kwa ndege. Aliwaangalia yule mwenyeji wangu, akaangalia akaona kama wanafanya kichekesho. Mpaka leo yule baba, askofu mmoja hivi, mpaka leo, hata jana juzi tu alinipigia simu, sasa mchungaji, na mheshimu Mungu naye mwabudu. Mungu alionekana kwa viwango ambavyo hata mimi nilishangaa. Wale wabibi wale walitoa hela mpaka nikatiwa tiketi ya ndege, tena VIP. Sasa nilichokuja kushangaa ndugu yenu, nilikuwa sijapanda VIP. Sasa wakati wanatusindikiza pale, tuko na waheshimiwa viongozi fulani fulani, sitaje vyeo vyao, tuko nao, na mimi ndio wamechukua na hata kahendi begi walinipokea na kenyewe. Wanasubiri abiria wengine, tupande kwanza sisi waheshimiwa. Tupande kwanza waheshimiwa, ndio wao wapande. Wakafungua kule, tunaenda kupanda, tumemaliza, tumekaa, ndio wanafunguliwa na wao wanapanda. Unajua nilikaa pale mpaka wanaongea, huku moyoni naomba sasa Mungu funika hivyo wasiniulize cheo changu. Wasiniulize mimi ndio cheo changu ni nani. Maana heshima yote ulionipatia hii, jamani, Mungu anaweza kukutoa jalalani akakuketisha na wakuu. Inawezekana. Ndugu yenu nilipoliona hilo nikasema, Baba, halitoshi la kupanda ndege, nataka hata maisha yangu yakae pale. Haleluya! Wanasema hatuwashi taa na kuiweka chini ya pishi, na kaa juu ya nini? Ili kuangaza waliomo nyumbani. Maisha yangu na ya kwako lazima yamulike, lazima yawe ya kutamaniwa na wengine, yawe yanawashawishi wengine waseme tunamtaka Yesu uliye naye. Na nia yangu ndugu zangu ni hiyo kubwa, ni hiyo tu. Ifike mahali ambapo kanisa hatuumizi vichwa mchungaji kutafuta watu kuja kanisani. Hatuumizi vichwa kwamba nani na nani tuwahubirie injili waje. Maisha tu yatoshe kuwa injili. Yaani maisha tutakayoishi yasababisha watu waseme tunamtaka Yesu mulie naye. Waje watu waseme mama, Jumapili na mimi nataka nikaabudu nako abudu. Kwa nini? Walivyokaa na wewe, walivyoona maisha yako, alafu wanaona Mungu alivyokubadilisha.
Wanakuuliza, wanakuta sio swala la misukule, sio swala la ushirikina, sio swala la dhuluma kazini kwako, ni Mungu amekunyanyua, amekuinua. Wanaona hatua za kiungu zilizofanyika kwako, wanasema Jumapili usituache, tunaenda unakosali wewe. Tunataka na sisi twende huko. Natamani Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Hebu tuombe kwa ajili ya malengo Mungu aliyotuwekea. Kila mmoja ataweka mkono kwenye kifua chake. Niombe kesho msikose watu wa Mungu. Nina ujumbe kabisa mzuri ambao ninatamani tuongee kwa pamoja. Tutakapokwenda kukihitimisha hiki kipengele cha uchumi, ingawa hatutakuwa tumemaliza. Kitabu kina kurasa nyingi sana, lakini hata katikati sijafika. Lakini tutafika mahali ambapo tutahitimisha, tutaunganisha na nguvu ya ushuhuda. Natamani kesho Mungu akupe neema ufike kwa uaminifu, tusogeze gurudumu letu liende mahali fulani. Kama nilivyosema Jumapili, Mungu hawezi kukuleta mahali hapo katoka bure. Lazima atakupa kitu cha kuondoka nacho. Inua mkono wako mmoja juu. Weka mkono wako mmoja kifuani, mtu wa Mungu. Hebu fika mahali ambapo Mungu ametupa nafasi hii kuwa ya pekee kwangu na kwako. Usiku huu ambao wengine wanagombana kwenye ndoa zao, wengine ni vurugu huko, wengine wako vilabuni wanalewa, Mungu amekuleta kanisani. Amekupa nafasi, anasema mwanangu, omba lolote utakalo. Kama alivyomwambia Esther, hata nusu ya ufalme nitakupatia. Yaani chochote unachokihitaji saizi jiachie. Unataka Mungu akufikishe wapi kwenye malengo yako? Mwambie. Na ni kitu nimesukuma moyoni mwangu, ninaamini kuna kitu Mungu atafanya kwako. Ninaamini kuna kitu Mungu atafanya kwako. Kuna kitu Mungu atafanya kwangu. Mwambie unataka kupeleke wapi kwenye malengo yako. Akufanyie nini? Pata nafasi, jiachie mbele za Bwana bila kuhofu. Usifikirie hivi nikisema nipeleke hapo mtaji nitapata wapi. Acha mawazo hayo. Mungu wako ana nguvu kuliko mahitaji ulio nayo. Ana nguvu kuliko mahitaji ulio. Usijipime kwa wanadamu, jipime kwa Mungu uliye naye. Ukijipima kwa wanadamu utajiona wewe ni duni, utajiona huwezi. Jipime kwa nguvu ya Mungu ulio naye, kwamba nguvu ya Mungu wangu itanipeleka pakubwa kuliko hao ninaowaona. Hebu twende mbele za Bwana, kila mmoja aseme, Mungu wetu na Baba yetu, tunanyenyekea kwako. Inamoria nasaka rekoroboria nasaka rabosaka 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 hanarabosiko robosaka rabosaka rabosaka Enamoraborianda saka rabosaka rabosaka inamoraborianda saka rabosaka rabosaka. Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai, Mfalme wa mbingu na nchi, Baba, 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 tuko mbele zako Bwana, tunatamani, hatuwezi kwa bidii zetu wenyewe. Neno lako linasema pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Kwenye suala la uchumi, Mungu, kuna ushindani mkubwa. Wengine wanatafuta akina chuma ulete, wengine wanatafuta mijini, wengine wanatafuta ushirikina, wengine wanatafuta mbinu zingine nyingi. Baba, kuna ushindani wa aina zote, lakini sisi tunajua wewe ndiye Bwana wetu, wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiye wa kutupa ramani, wewe ndiye wa kutuambia tukanyage wapi. Upo wa kutuvusha Baba, upo peke yako, nguvu zako na uweza wako. Nani mwanaume mfano wako? Nani ashindane na wewe? Neno lako linasema hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. Joshua hinarabo riandasaka handarabo riandasaka rabo sindorobosa. Haijalishi Baba, tunaona majitu, tunaona majitu. Mtumishi wako Joshua akasema wale ni chakula chetu, wale ni chakula chetu. Hata yasimame majitu kiasi gani, hata tuwaone ambao wameweza kuliko sisi, hata tuone kama ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Lakini mtumishi wako Daudi anasema katika Zaburi kwamba tutu pamoja na Mungu tutatenda makuu, pamoja na Mungu tutatenda makuu, nawe utawakanyaga adui zetu. Achilia nguvu, achilia weza, achilia nguvu, achilia weza, achilia nguvu, achilia weza. Yesu, achilia nguvu, achilia weza. Mwezeshe mama huyu, mwezeshe baba huyu, mwezeshe baba huyu, mwezeshe baba huyu, mwezeshe mama huyu. Mwangalia kijana huyu wa kiume, anatamani awe mtu fulani Tanzania, anatamani awe mtu fulani katika Afrika Mashariki, anatamani awe mtu fulani katika Afrika, anatamani awe mtu fulani duniani. Dunia ijue kuna binadamu anaishi Mwanza, dunia ijue kuna mtu anaishi Mwanza, Tanzania ijue kuna mtu anaishi Mwanza. Inarabo riandasaka. Yesu wa Nazareti, achilia baraka, achilia mafuta, achilia baraka, achilia mafuta. Angalia malengo yetu, angalia malengo yetu, angalia malengo yetu, tuwezeshe kuyatimiza, tuwezeshe kuyatimiza, tuwezeshe kuyatimiza, tuwezeshe Amen, amen. Naomba inua mkono wako mmoja juu. Nyanyua mkono wako mmoja juu. Mwambie Mungu kwamba kesho tunahitaji baraka zaidi na zaidi. Biblia yangu inasema tutatoka imani hata imani, tutatoka utukufu hata utukufu. Tumwambie tunahitaji baraka za maongezeko. Isemee neno siku ya kesho. Mwambie tunawaita Mungu na wengine ambao shetani ameweka uzito kwenye mioyo yao kuja kwenye semina. Hebu mwambie Yesu ayeyushe uzito huo kwenye mioyo yao. Hebu Mungu awape wepesi, awape wepesi, waone sababu. Yeye mwenyewe anaweza kuwapa mvuto. Hatuna namna ya kuwavuta, lakini Yesu anaweza kuweka mvuto kwenye mioyo yao. Tumwambie kitu Mungu, lakini pia tumwambie kwamba Baba, tunaomba kesho kututokea jambo lolote la kutuzuia kuja kwenye semina. Kataa kila kitu kinachoweza kutokea. Kataa magonjwa, kataa misiba, kataa kila kitu kwamba hatutaki kitu kitokee ili kituzuie kuja kwenye semina. Tuhitimishe pamoja, tuende mbele za Bwana, tumwambie Mungu kitu. Mungu wetu na Baba yetu uliye hai, Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, tunakuhitaji tena kesho Baba. Neno lako linasema mtakeni Mungu na nguvu zake, nasi tunakutaka Mungu na nguvu zako. Onamo riandasaka, tunakuhitaji Mungu na nguvu zako. Kaachilie baraka, kaachilie nguvu, kaachilie baraka, kaachilie nguvu. Walete walioko mashariki, walioko magharibi, walete walioko kaskazini, walioko kusini, walete Bwana, walete. Ondoa uzito Mungu, yeyusha kila kitu kinachokwamisha kwenye mioyo yao, wape wepesi wa kuinuka na kuja kwa semina. Yesu, tunaomba uwalete Baba. Tunahitaji neno lako lililo hai Mesia, tunahitaji neno lako lililo hai, tunahitaji neno lako lililo hai, tunahitaji neno lako lililo hai. Lituvushe Jehova, lituvushe, lituvushe Mesia, lituvushe. Damu yako Yesu katunene mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, katende hayo na kuzidi sawa sawa na uaminifu wako. Ninaomba kwa kila mmoja aliyefika mahali hapa, amani yako Mungu itangulie nyumbani kwake, amani yako iwe nyingi kwake, baraka zako ziende pamoja na watoto wako hawa. Wabariki kazi za mikono yao, bariki ndoa zao, bariki ofisi zao, bariki mashamba yao, bariki miradi yao, bariki vyanzo halali vya mapato yao, vikumbuke vizazi vyao, wakumbuke wao na watoto wao. Mungu siwapungukie. Wengine kesho watawahi kazini, wengine watawahi kwenye biashara zao. Mungu, ninaomba nguvu zako ziende pamoja nao. Wamekutii Mungu, na umesema tukitii tutakula mema ya nchi. Wametii, wamekuja kwenye semina, wasikose kula mema ya nchi, wasikose kupokea uponyaji, wasikose kupokea ulinzi. Furaha yako na amani yako wanayoondoka nayo, wasikutane na mambo ya kuwagasi nyumbani na kuwasumbua, wakakutane na baraka nyumbani kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai,